Irayomba abalongwa mushitabu chilibamo. Haleluya, Mwami, Mwami wanje. Oh, mama.
Huyu Yesu Mwami wanje. Haleluya, haleluya. Huyu Yesu Mwami wanje. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wendo, wendo. Haleluya, watakatifu. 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 Haleluya.
Mwikulu shikwenyi shanje munye mundire. Mwikulu ndikhola ndina inze ndatukha. Mwikulu ndikhola ndina inze ndanina.
Maria usabire nje bana bobo. Maria usabire nje bana bobo.
Era mirembe Maria wo, era mirembe Maria wo, era mirembe.
Maria ni mama wi tsisala.
Era mirembe.
Maria ni mama wi tsisala.
Era mirembe Maria wo, era mirembe Maria wo, era mirembe.
Maria usabire nje bakhupa shibi. Maria usabire nje bakhupa shibi.
Kikubwa tu kenye tunawaomba mtuombee, kwa kuwa ni pigo kubwa sana sisi kama familia, mtuweke tu kwa maombi.
Ninawasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Malala Timothy. Ruth Muhatia aliyelala pale is my sister, na ni huzuni sana kumpoteza dada yangu, lakini kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. My sister was so lovely. We used to love each other. I used to live with them hapa kwa shosh with my cousin. Kila Jioni nikitoka shule napata my sister amechemsha chai, ananiambia kwamba chai yako nimeshakuwekea kule mahali unalala. We used to love each other. We lived in unity, love, we respected each other. Yani tuliishi vizuri sana, lakini kwa kuwa ameondoka, my cousin ameondoka, all of them, ninaombeeni mlale mahala pema penye wema mlipoandaliwa naye Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kusema, bali nawatakieni kila laheri. Kwa wale ambao msaada wenyu mmetusaidia tangia mwanzo imefika wakati huu, nawaombeni baraka, Mwenyezi Mungu akapate kuwabariki na awaongoze, awafungulie njia za mapato katika kila jambo mtakalolitenda likapate kufanikiwa. Mwenyezi Mungu awabariki.
Habari zenu. Kwa majina ni Mark Shivu. Tunataka mtuombeko.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Branis Msibu, nasoma Shipala Junior Secondary. Mimi ni cousin ya Mebrando Hachid, naomba tu maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Vanessa Kadeza, tunataka tu maombi.
Praise God. Praise God once more. My name is Brydon Makana. I need prayers.
Bwana asifiwe. Naomba mtuombe. Kwa majina naitwa William Carson, cousin ya Brando.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naomba mtuombe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Melan, natoka LD, cousin yake Brando. Nahitaji tu maombi.
Hata wakuulizi hizo nini, inakuja tu wanakata tu direct. Haulizi bill.
Acha nitaona.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ya, kwa majina naitwa Balbina Muhela. Mebrando Khachiti akiwa dada yangu ambaye tumekuwa tukilelewa naye tukiwa na shosho kama hajaaga. Ni uchungu sana kumpoteza kwa maana tulikuwa tumemzoea. Tunaomba tu maombi kwa maana tumepata na pigo, tumeshtuka katika mioyo yetu. Mtuombe.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina ni Farson Mlama, brother yake Brando, mi ndio first born. Siwezi sema mengi, mtuombee tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Belva Msimbi, dada yake Mebrandos. Tumekuwa tukiishi na yeye kwa upendo tukiwa na nyanya. Mimi ndio nilikuwa kama dada yao mkubwa mwenye nilikuwa nawashughulikia, lakini ametuacha. Tunaomba Mungu aweke roho yake mahali pema. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Vel Mwavishi, sister yake Brandos. Maombi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Shedi tu. Bwana Yesu asifiwe. So aliyelala hapo ni my sister, Mebrandos Khachiti. Tumeishi na yeye tu vizuri. Huyu mtoto ungemtuma hata Cheptulu mara 100 angeenda tu. Halafu ana smile tu. Hakuwa mtu, yani amekuwa tu mtu tu. Sijui nisemaje, tumepoteza mtu mkubwa sana. So what I can tell my mom, Mungu atakutia nguvu. Sisi tuko, tutakusaidia. Na kama my sister, kama it was the plan of God, wacha ulale mahali pema pale peponi. Mbarikiwe wote.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Rufensia Kisia. Mimi ni cousin ya Mrengo na tulisikitiza sana kwa hiyo habari. Haya, Mrengo amekuwa kama rafiki, dada yangu, amekuwa kama kila kitu. Sijui vile ameondoka kutakuwaje, lakini mtuombee katika familia.
Ni mbaya hapa. Leka ne malika khali kuyoka mba. Enza khutsa bana barandi abo. Batsa nububereri mama khali niba uli ninjine munzu mwomwo. Ukhalera injine yoyo ingo, wo wamenya ulera malika tawe. Niba wenya khuyoka uhenze yaho.
This point, I've lost two friends. They were my friends. Faye, being my sister, she was one of the best siblings I had. Faye alikuwa rafiki wangu mzuri. Alikuwa ananiheshimu sana kama dada yake mkubwa. Singemwambia kitu akose, hata nikuwe naweza fanya, but nimwambie kuja ufanye hii, atafanya. Alikuwa anapenda kuniita Sharo Big Sis. Faye, I will miss you.
May your souls rest in peace. We need prayers in this family. Mom, I'm here for you. Tunahitaji tu maombi.
Utakaso. Kuja imba bwana, Ekri. Kuja. Ano khwenya baboholokhe.
Libukana lio Mwami, haleluya.
Kosea ataomba msamaha mara hata saba. Sema, "Mama, sitarudia tena." So nimempoteza mtu wa muhimu, si kwangu tu, kwa familia nzima. Kila mtu anajivunia mtoto wangu, na nimehuzunika sana pamoja na hawa wazazi wenzangu, juu hawa watoto wote ni watoto wetu na tuliwapenda sana. So mtuombee tu, tunaomba maombi na ningependa
Jambo wote. Mimi naitwa Felix Malala. Nimepoteza mtoto wangu anaitwa Wilikista Mre. Naomba msaada yenyu wa hao watoto waliokufa wote. Mimi nawaombea wote, siwachi mmoja, siwachi, wote waliendanga safari, lakini muniombee, musalire, ndukhe khumenya, khali nze musalire, nze nanganga Felix Malala, lakini musalire mundere mukanisa, mundere mukanisa, mbukane. Bindu byanumikhira biosi ndeke, nditsa mukanisa, ndabukana bule. Nyasaye abalinda lisala. Lisala ndenyanga, lisala ingo wa Tsiripa Malala. Tsiripa.
Bashomi bosi njeritsi khumirembe. Baye bandu ba Tiriki njeritsi khumirembe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika vile wengi wameshaongea, mimi tena nataka niongeze sauti yangu kuleta rambirambi zangu na za jamii zangu kwa kupoteza watoto wachanga kama hawa. Nimesimama pale mpaka nikasikia uchungu kabisa ukaniingia, lakini sasa hatuwezi kujua yale Mungu aliwapangia. Hapo mahali hapa kutoka Kaptik, hapo watu wanapata accident sana. Ninakumbuka mwaka mwingine kulikuwa na mwanafunzi tena wa Kaptik Secondary School, alitoka na kaenda tu namna hivi, akaanguka pale chini na akafa. Tulimuliona tu, nikitoka kule kama gavana, tukaja tukamtoa kwa maji huko. Sasa kitu sakuru wa Tiriki kohenza kusale kwa bundu yao. Idemoni lita abana betu, likore ndi lishindwe. Yes. Watoto hawa walikuwa chipukizi na walikuwa na future vile wazazi wao wameshasema. Wazazi, poleni, Hatuna la kusema sisi. Hata nilikuwa nimeketi na Mheshimiwa Mwachi pale, ninamuuliza Mheshimiwa, unajua watoto kama hao wachanga namna hivi, county government wangekuwa hapa. Pana kukora zobo kinu dabe. Kwa sababu hawa ndio wanatakana wawe MCAs tomorrow. Yes. Sasa ukiangalia, kama mimi nilienda tu kwa yule alianguka tena, nikaenda huko mpaka wakazika. Ni mimi ni governor. Kulero bwana, kohenze kuziza kuchagura bandu, nukohenze bandu bakuchaguranga bandu biru. Yes. Lwambora nenya buseneta namna hivi, ne bandu bandi bakora mbayo, mbakaye, mbe buseneta nzinze gukora ikazi. Karuru sika be ndioni. Yes, this is nanzi ngiri manyingi tawe chikira, kandi malika kandi ka jeshi la wokovu kandi kali buzaya handi kandi.
Serede.
Yes. Asante sana. Sasa sitaka kuona.
Khu school. Tunajua ni uchungu watoto hao, ajali ambayo walipitia ndani. Kile nataka kusema ni kwamba nataka kuambia vijana wetu wa sehemu hii, ukiona mtu amekufa katika njia tatanishi kama hiyo, watoto wetu wamepitia katika uchungu mwingi sana. Alafu yulinda tu khulia banya khurulitsa mumochari ubola ulera maandamano. Jambo kama hilo linakubalika kweli? Shauri hawa watoto wamepitia njia ngumu sana. Kama unataka maandamano, tengeneza siku yako. Nyasaye abalinde bosi.
Asante. Madam Chief, karibu.
Madhabahu, isukulu, bibuli bakoritse bana ni community, na bosi bakhuliani mirembe bosi, mirembe chibubeleli. Nikiwa hapa nimeona retired Madam Chief Josephine, kama ako karibu aje asalimie kwa ufupi. Madam retired. Ale.
Madhabahu ya Salvation Army na wengine Catholics tuko hapa, na wote ambao tumeleta maombi kwa wale wote ambao wamepoteza wapendwa wao. Musheritsa mulira lia Yesu. Mirembe bosi. Mirembe chibubereri. Sendi nububereri. Khutukhitsa tsa mwana khululwola bana batukhiye hall.
Wa hapa Tiriki East, na nimekuja kwa niaba yangu binafsi kuleta pole zangu mimi na familia yangu, vile vile kwa niaba ya serikali yetu tukufu la Kenya kuleta pole, nikisema poleni sana. Pokea pole zetu. Mwalimu mkuu wa Kaptik, pole sana kwa sababu umepoteza wanafunzi ambao umekuwa ukiwalea katika hizo miaka 3, 4 wamekuwa pale shuleni. Vile vile ningependa kusema mambo machache. Kwanza kabisa, heshima ni kitu ya maana sana. Heshima ni kitu ya maana sana. Kwanza kabisa, tujiheshimu. Tuheshimu viongozi wetu kama vile tunaheshimu kanisa. Tuheshimu viongozi wetu kwa sababu hao viongozi wamewekwa katika hiyo uongozi na Mwenyezi Mungu. Sisi kama wananchi tuko pale ili watupatie mwelekeo. Tuheshimu Member of County Assembly wetu, tuheshimu Member of National Assembly wetu, tuheshimu viongozi wetu wote katika kila kiwango. Na sisi kama viongozi tuko pale tuwapatie mwelekeo. Sawa sawa, tunawapatia mwelekeo, ndiposa tuko pale. Kwa hivyo, wakati niliposikia ya kwamba kuna watu wawili wachache wanapanga mipango ya maandamano hapo jana, Kama serikali hatukuwa tuna furaha kwa sababu ilikuwa siku ya huzuni, tunahuzunika sisi zote, na hii ilikuwa kwa ajili ya ajali. Ya tatu, barabara hii yetu kutoka Chavakali kwenda Kapsabet tumekuwa na shida mingi, na haimaanishi ya kwamba serikali haijui. Kama serikali imejua vizuri, imeweka pale contractor afanye hiyo kazi. Wakati huu vile mvua inanyesha zaidi, ndio imeanza kuharibika zaidi, lakini tumefuatilia vilivyo tuone ya kwamba hii barabara yetu itakuwa sawa sawa. Tukiongea hivi sasa, tumeona wameanza kutuwekea pale bumps, rubbles katika shule yetu ya Kaptik, na sio Kaptik peke yake, mashule zetu zote ambazo ziko katika highway, Shiru yote mpaka Chavakali mpaka Kapsabet itatengenezwa hivyo ili tupunguze ajali katika barabara yetu. Vile vile pale sasa imekuwa black spot kuanzia pale Musasa kuelekea pale mpaka Kakubudu kule, hapo imekuwa black spot. So if it is black spot, KeNHA has agreed to expand it to the standards ambayo inatakikana ili tupunguze ajali katika hiyo barabara. Vile vile, vile serikali inafanya hiyo maendeleo pale, tunashukuru serikali vile vile ya kwamba hapa Cheptulu yetu kuna soko ambayo inaendelea. Vile vile kuna barabara kutoka Shamakhokho pale kuelekea Kaimosi, kuelekea Kakamega kule inaendelea. Na hii ni kazi yote ya serikali. So mimi nawaomba wananchi wetu wa Tiriki, tuunge mkono viongozi wetu, tuunge mkono serikali ili maendeleo na mambo mazuri zaidi yazidi kutufikia hapa. Mwezi huu napenda kuwatangazia tena ya kwamba idara ya National Youth Service, NYS, itakuwa inachukua vijana tarehe 17. Kama tuna watoto wetu nyumbani pale kati ya miaka 18 na 24, unaweza na ulipata, umesoma mpaka kiwango ya Form 4, una grade ya D, National Youth Service itakuwa inachukua hao vijana katika ofisi yangu pale Shaviringa. Kwa hivyo wewe ni kijana, tafuta kitambulisho chako, tafuta good conduct ili tukutane pale upate nafasi ili uweze kuhudumia serikali yako. Kwa hayo mengi, ningependa kusema tena pole. Poleni sana na tuko pamoja, na kama kuna maneno ambayo inahusu sisi zote, let's have a voice of reason. We have leadership. Let's have a voice of reason. Come to the office, we reason together and we sort our issues. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Thank you. This is
Kama vile mmejua, tumefika hapa kusema pole kwa hizi jamii na kuwafariji. Hatujafika hapa kwa ugomvi, hatujafika hapa kwa fitina, lakini kufariji hizi familia tatu. Shikali ndiono. Kwa hivyo, kwa haraka sana, ninaona mawingu imeanza kubadilika. Ningependa kuita mtu yeyote ambaye ametumwa alete rambirambi za yule ambaye amemtuma ili tuweze kuenda kwa haraka. Kuna yeyote ametumwa?
Bwana asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Kasisi Malingana. Ninafanya na Elphas Poke. Alikuwa afike kwa hii matanga, imekuwa ni huzuni kwake, lakini kule Nairobi mvua imenyesha jana, hata magari ilikuwa haitembei. So amenituma niwaambie wote pole, tena pia amenipatia sadaka zake nigawie wale waliofiwa. Na mimi tena kwa roho yangu nasema ni pole, jinsi watu wetu wanakufa kwa hii barabara. Lazima yule contractor aharakishe, tusiendelee kuja kwa matanga kama haya. So katika Hamisi, Elifas anaomba kiketi ya ubunge na yeye ni Gen Z. So amenituma na shilingi nipatie huyo 2,000, nipee yule tena mwingine 2,000, nipatie yule mwingine 2,000. Na amesema mko na yeye pamoja. Si Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana.
Asifiwe. Tuonyeshe kwa mikono yetu. Bwana asifiwe. Mimi ni mtu ya two term. Bwana asifiwe. Mimi ninaitwa Herman Masambu Atsangu. Ndaberekho Nairobi eyo, khunditsi hano khukutana nomuyayi uyu. Sikali ndio? Amunye mupime khwiratili, amulole ni wina utukhana. Sikali ndio? Sikenyekhana abe nende competitor. Khunditsi hano ndaba competitor wewe, numuyanza mwene umu akalukhitsa khandi kabe ndio. Numubola Masambu utukhane khandi kabe ndio. Nondina? Asante muno mbere khwano lakini ni asanteni kunisikiliza.
Haya. Mheshimiwa, Mheshimiwa, enda salimia, kuna wazazi watatu. Usirudi kwa microphone. Enda tu peana sadaka.
Mulola inze nondi mang'ana kaba. Lwa nditsi ano ninjangishe khubera naba. Sasa bandu bitsa lwenulu nabamanyi ikasi ikholekhe ano tawe. Inze shinjendi ano khubandu abosi. Akhandi nundi nakhali nabolanga bahe, inze ndi mundu ukhutisha.
Nzoia, Mheshimiwa Natembeya. Shakholi bulayi? Ambere silingi tsielefu, ambere mbekho bashere babakaba mbekho tsielefu 2 2 6. Shakholi bulayi? Gavana wa Trans Nzoia abolanga 2027. 2027. Yeye angoji 2032. 2027 ali mushikuri, si ndio? Si ndio? Boli khu Natembeya. Asanteni sana, Nyasaye abalinde.
Bana bosi bakhutukhe ano. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi. Inze bananga Musasa Silas Masambu, na nditsi khubola pole khutsi family kwa kupoteza wale wanafunzi. Familia tunawaombea. Na jambo ambalo nitasema tu ni kwamba mambo ya barabara tumesema. Watu wamekufia kwa hiyo barabara sana. Magari zimeanguka, mapikipiki zimeanguka, watu wamevunjika miguu. Tunaambia huyo contractor atengeneze hiyo barabara na afunge hiyo mashimo ambayo ziko kando huko zenye zinasababisha watu wetu kukufa. Jambo la mwisho, unajua watu wetu round hii, mjue mnachagua nani kuwa kiongozi. Unaona hata leo mvua imetuhurumia, nashukuru wahubiri wameomba, tungekuwa tunakanyaga matope tukikuja hapa. Mimi naambia Mheshimiwa Gimose afanyie watu wetu kazi. Wengine wanasema hii barabara ni ya Bob. Hii barabara si ya Bob. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumesema, na wao wenye wamekufa hawa, mimi naambia familia za hawa watu.
Kwanza niseme asante kwa polisi, walijitolea, walijitokeza jana kwa wingi kuhakikisha kwamba hawa wapendwa wamefika nyumbani salama salimini. Nilipoongea na OCS nikamwambia watupatie police escort ya gari. Ninashukuru walipeana na tukakuwa sawa sawa. Pia ningependa kumshukuru mheshimiwa. Hasa nataka kushukuru university yetu, KAFU, kwa sababu wao pamoja na FCK ndio wametupatia viti na mahema ambazo tumekalia hapa. Shibakholi bulayi? Si wamefanya vizuri? Hivyo ndio kuishi na wengine vizuri katika mji wenu. Pia ningependa kushukuru jumuiya kwa sababu nilivyoongea nao watusaidie na ambulance services, waliweza kutoa ambulance kwa sababu tulijua haya si matanga ya kawaida, na ambulance ilikuwa hapo Kaptik, ikiwa kutakuwa na lolote ambalo litatokea waweze kushughulikia. Na jambo pili ambalo walifanya, nilivyoongea nao niliwaambia hizi jamii ziko na mzigo mzito sana. Kando tu na ambulance, Ningependa mfutilie mbali bill ya hospitali, na walikubali. Kwa hivyo bill ya hospitali ambayo walifanyiwa first aid wakiwa huko vile walienda, jumuiya imekubali haitadai familia pesa hiyo. Sio ni ujirani mwema? Kwa hivyo ninawashukuru sana. Mwisho nataka kushukuru shule ya Kaptik na management pamoja na principal kwa utulivu wenu, kwa usaidizi wenu. Mmesimama kidete kwa hawa wapendwa ambao walikuwa watoto wenu. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu, na tutazidi kuwaombea ili mpate nguvu muweze kuendelea mbele. Mimi kama MCA wa area hii niko na huzuni sana. Tunapata vifo kwa hiyo barabara, tunaongea na mambo inaenda hivyo. Mundu alikho alondera makhuba kenako tawe. Sheria iko sawa kabisa na inasema contractor akiwa kwa barabara lazima aweke signs za kuonesha ninafanya hii hapa, nafanya hii hapa, kuna shimo hapa na hapa njia imeteleza. Hiyo ndio sheria. Anapofanya kazi bila kuweka hizo vitu, anavunja sheria na anaweza kushtakiwa. Kwa hivyo hili hatutawacha liende hivyo. Tutafuatilia hili jambo hadi hawa watoto, hizi familia ziweze kufidiwa na yule ambaye anatengeneza hiyo barabara. Hatutawacha liende hivyo. Mwisho, vile nimesema, bushere. Si namna hivyo? Bandu bitsia aha bashere bayelitsetsa nye, nye, nye. Khali washanje ubere aha abolie alitsa two term, two term. Khushuna wiye minze nzitsa two term. Inze shina wa two term. Ye yitsa one term. Yenya arange. Ninze nditsa two term. Khusande Masambu, umeniunga mkono, mimi sasa ndio two term, wewe ungoje utaanzia huko mbele. Shikali ndio no? Na asubuhi mapema saa 12, mambe mulingo. Bwana abariki sana.
Kale atiti libukana lirairwa. Oh, lirairwa. Hata tunaweza piga hii ngoma. Oh, harikale atiti, harikale atiti, harikale atiti, libukana lirairwa. Oh, lirairwa, oh, lirairwa, libukana lirairwa. Harikale atiti, harikale atiti, harikale atiti, libukana lirairwa. Pigia Yesu makofi. Oh, lirairwa, libukana lirairwa. Harikale atiti, harikale atiti, harikale atiti, libukana lirairwa. Oh, lirairwa, oh, lirairwa, libukana. Watakatifu twende. Watakatifu twende. Watakatifu twende. Watakatifu twende. Watakatifu twende, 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 watakatifu twende, twende. Watakatifu twende, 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 watakatifu twende. Ikhuluchendo, ikhuluchendo, itsanga hambi khubonyene bosi. Oh, ndi khuluchendo, ndi khuluchendo, oh, ndi khuluchendo. Oh, ndi khuluchendo, oh, ndi khuluchendo, ndi khuluchendo. Wapi makofi kwa
Wameongea mambo mengi, wengine wamejisifu, wengine wameongea mambo tofauti, lakini sisi mawakili wa Kristo ambao wamekaa sehemu hii, sasa ni wajibu wetu sisi kumwakilisha mwajiri wetu, jina lake Kristo. Sema amen. Mulira Yesu wikhala hasi. Wakati neno linaposimama, tafadhali ndugu ukae chini. Nimesimama na neno. Vitu vyote vitapita, hekima na maarifa na vyote, lakini neno litasimama. Sema amen. Abamweru abayanze mutinye, muranya ikha khusundwa, baka mwikhala hasi. Iwe khulanyola khutesi. Moyo yaba eri khutesi khulakona bosi, beri nhabutswa khulakalukhanywa, khuche khutinya khumiyinji chiche, khulanyola moyo yaba abe hindingaye. Toka! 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 Mulira la Yesu Kristo nuli Nyasaye weru. Thank you, sir. Thank you, sir. My bishop, thank you, sir.
Waliofiliwa na wote ambao wamefika mahali hapa, waliokalia viti kwa siku ya leo mahali hapa, makanisa matatu hayo, niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Jina langu ni Andrea Nyanje, mzaliwa mahali hapa, na nimeishi hapa mpaka nimekuwa. Kwa kanisa letu ni naibu wa askofu la kanisa la APEC. Tuko mahali hapa kwa kuomboleza huzuni mwingi ulioko mahali hapa kwa wapendwa wetu. Naonelea kwamba hata na Nandi tena wamepata pigo hilo, kwa sababu kule Nandi tena helikopta imeanguka na hata na minister, waziri, tumesikitika na wao pia. Lakini neno nililo nalo mahali hapa ni kwamba ni mtu tu kujijua, mtu kujijua, kwa sababu mahali tulipo hapa ni mahali penye Mungu amefanya kikao cha ajabu, ajabu, ajabu sana. Haleluya. Nimekaa katika nchi yetu ama katika kaunti yetu hii, hakuna siku hata moja yenye sisi tunaweza kukubaliana hata makanisa tukae pamoja kwa kufanya ushuhuda. Lakini kwa siku ya leo Mungu amefanya hayo. Na nataka niseme, kama mbingu inaweza kuja karibu na watu waelewe ya kwamba Kristo ni Bwana, ikiwa tutakuwa tukienenda hivi, sio kwa matanga, tukikaa pamoja kwa kushukuru Mungu.
Moja kwa kuinua jina hili. Nataka nikuambie silaha yetu niliyo nayo hii, hakuna silaha nyingine inaweza kuipinga. Haleluya. Ayai, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi sioni shaka. Ninasikia watu wanaanza kunung'unika, oh, tunasimamiwa. Hapana, hata mahali penye tuko tunatakana tuwe tumesimamiwa. Haleluya. Sikali bakholi bulayi. Pongezi kwao, hata na mkubwa wao. Amen. Amen. Sababu sisi tunatakana tulindwe. Yeah. Babalindanga gavana. Na bandu khwesi khulindwe. Khuli magavana. Ala. Mubwami bweru khuli mu magavana. Khuli mu mapresident. Khuli mu mawaziri. Sasa mpaka khandi khulindwe. Haleluya. Ala. Yaani nyinyi mnaona sisi ni wadogo. Sisi ni wenye vyeo. Bwana Yesu na asifiwe. Tunataka tusome alafu nichambue maneno mawili. Mahali sisi tunaenda, hatufadhaiki, hatubabaiki kwa sababu ati leo ni season ya mvua. Kwani sisi ni akina nani na Mungu wetu? Sisi ni mabalozi wa ufalme. Haleluya. Khuli khusinjira abundu khutechera imbula ta, khutechera ala imbula ile khwekitsa bandu makhuba ka Nyasaye. Amen. Bwana asifiwe. Tusome.
Naenda kusoma Ufunuo.